Acha tu.
Maisha.
Ndo haya. Yaani niwaambie ina raha. Tony nimemweka kwenye kiganja, ananipenda tunapendana. Afurukuti tunapendana, nampenda ananipenda.
Unapomzungumzia huyo Tony, mimi ndo nimekumbuka kitu. Sasa ngoja nikwambie.
Kitu gani?
Si ndio jana niko mjini na Finance.
Kasema
Anapomzungumzia huyo Tony, anampenda na yupo tayari kwenda kumtongoza.
yuko wapi kwa? Naona kama ananipanda kichwani, inanivuruga akili. Yuko wapi jamani?
Usinitaje.
Udugu wangu. Shoga yangu nayaweza.
Nipate umbeni sibaki na kumekucha.
Udugu wewe haufai.
Mimi sipo, ngoja nikashuhudie.
Wewe unajikuta msomi sana, si ndio maana? Wewe umeamua kusoma mpaka mabwana za watu, si ndio?
Una shida gani wewe?
Na shida gani uelewi kipi usichokielewa kwanza? Sababu sasa umeingia kwenye mtego. Nilikuwa nakutafuta sana nimekupata. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja jamani.
Nini ambacho kinaendelea humu? Nini kinachoendelea humu? Na nyinyi mmesimama hapa vipi?
Lecture.
Ehe.
Huyu bali ndo mgomvi.
Uongo, huyu ndo aliyenianza.
Tulieni. Eleza sasa wewe nini kinaendelea?
Yaani lecture hapa iko hivi. Yaani hawa hapa sijui hata yaani hawa sijui wote kuku. Yaani hata wame subiri, watoto hatuwaelewi yani wamegombana tu yani basi kwa nini nafsi yani sasa.
Okay. Ni darasa. Tambueni nyinyi watu wazima. Na mmekuja kufanya nini humu ndani? Hapa chuoni. Hiki ni chuo cha waandishi wa habari na watangazaji. Hatujaja kuzalisha walevi au watu ambao hawaeleweki. Sasa nini ambacho mnakifanya? Siara wa darasa yupo wapi? Wewe inabidi uwe mfano kwa hawa, lakini wewe unakaa nyuma yao. Maana kuongoza ni nini? Umechaguliwa kwa ajili ya kuongoza wenzio. Sio wewe unakaa nyuma, wenzako ndio wanatangulia. Maana na wewe wanakuongoza katika masuala ya ajabu ajabu. Nyinyi wawili nifuateni. Na hawa watakuwa mfano kwa nyinyi wengine. Kwa sababu hamjifunzi. Lazima mjifunze. Hawa sasa watakuwa mfano. Mkiendelea na nyinyi kufanya masuala ya ajabu ajabu, yatawakuta kama atakaowakuta hawa. Mmenielewa? Endeleeni kufanya masuala ya ajabu ajabu, kiwapata ambacho kitawapata hawa. Na wewe Siara na nyinyi nifuateni.
Nilikwambia jamani, msige tabia za hawa.
Kenya. Okay, nimewaita hapa mnieleze. Nini chanzo cha ugomvi?
Lecture. Shida ni huyu Gladi. Gladi ndio mgomvi. Kanikuta mimi darasani nilikuwa nasoma na wenzangu. Yeye kafika kaanza kunigombeza. Sijajua ana shida gani.
Haya Gladi, nieleze, kwa nini umeenda kugombana na mwenzio?
Finance ndo aliyenianza kwa sababu mimi kuna hela nilimkopa, lakini nilivyopata maneno amenipangia maneno huko nje, kwamba yani maneno machafu.
Lecture. Huyu ni mwongo.
Sijawaita kuleta mzozo. Umeelewa? Haya Siara, eleza nini kwa sababu na wewe ulikuwepo pale.
Lecture. Shida ni Gladi. Na hao hapo kwa kifupi wanagombania mwanaume.
Nini?
Wanagombania mwanaume. Na swala zima ni mapenzi.
Ndio wanafanya gombani. Na nyinyi mnagombania masuala ya mapenzi? Gladi, nyinyi ni watu wa kugombania mapenzi. Mmekuja kufuata mapenzi hapa. Mimi nikajua mtagombana kuhusiana na vipindi, lakini nyinyi mnagombania mapenzi. Kwa hiyo nyinyi mnataka muwe mfano bora kwenye masuala ya mapenzi, si ndio? Sasa nini ambacho mnakifanya? Siara, hapa mmekuja kujifunza na hiki ni chuo cha Hallmark Southern College. Nyinyi lazima muwe mfano. Odi. Okay. Karibu. Asante. Karibu sana. Sasa nyinyi nitawahitaji baadaye. Siara, zingatia yale niliyokuelekeza. Tukutane baadaye. Karibu sana. Asante. Karibu.
Asante sana.
Mwalimu, naam.
Pole kwa majukumu.
Asante. Habari za kazi?
Nashukuru Mungu.
Bwana, hiki ni chuo cha Hallmark Southern College kwa sababu hatujuani.
Sijajua kwa sababu ni mara kwanza ndio tunaonana.
Ndio.
Mimi ndo mkuu hapa na marhaba.
Ah, tulipata taarifa zenu mtandaoni, tukaambiwa kuna chuo kizuri ambacho kinafundisha uandishi wa habari nzuri.
Ndio. Yeah. Na mmefika sehemu sahihi. Karibuni sana.
Tukajaribu kuuliza, tumezurura, tukajaribu kuuliza uliza sehemu, tukawa tumepata.
Yeah.
Nadhani sisi tulikuwa wiki iliyopita tulipia kwenye akaunti yenu.
Kweli eh? Karibuni.
Asante sana.
Hapa bwana ni sehemu sahihi na mmefika sehemu sahihi. Hapa tunatoa kozi mbalimbali. Ulisema kwamba anasomea uandishi wa habari na utangazaji.
Ndio.
Okay, karibu kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Maana ndio kitu ambacho anakipenda, nikaona nimlete hapa anachostahili.
Ah, ni kweli na siku hizi bwana wazazi lazima tuangalie vijana wanapenda nini. Hapa bwana kozi ambazo tunatoa ni kozi nyingi. Lakini kuna kozi za muda mfupi na za muda mrefu. Sasa za muda mrefu hizi ni kozi ya uandishi wa habari na utangazaji ambao kijana ndo anahitaji huyo.
Yangu anapenda sana ndo fani zake. Yaani toka amalize chuo na nataka niende kule, nikasema sawa, ngoja nikulete.
Okay. Hiyo tunatoa. Pia kuna hotel management, kuna DJ performance, kuna computer application, kuna TV production, kuna graphic design. Ndio hizo kozi ambazo zinapatikana. Basi kuna kijana huko kwenu anahitaji kuja aje.
Mimi nimenipatia, nitakuwa ni balozi mzuri kuwafikishia na wengine ambao wanataka vitu kama hivi.
Ah, ni kweli.
Basi mimi nisipoteze muda.
Sawa.
Mimi kwa nimkabidhi kijana wangu nimlete kwako hapa. Mimi ninachokuomba tu, nimemleta aje asome. Kijana wangu kuna muda nimemwacha hapo nje anasubiri, nikaona nimlete kijana wangu hapa.
Ndio.
Huyu ni mdogo wangu, tuko wawili tu. Kwa hiyo kile alichokuwa nakitaka basi nikasema basi nimpeleke na hapo kwenye chuo ambacho ni chuo salama. Nadhani nimleta mikono salama.
Ah, na hapa ni sehemu salama. Umeona hapa kulikuwa kuna mabinti walikuwepo hapa?
Ndio.
Yeah, nilikuwa naelekeza masuala fulani fulani kuhusiana na masomo. Unajua lazima muda mwingine uelekeze watu wachache wachache. Kuna yale tunaofundisha darasani, lakini kuna watu wanaona kama mambo yanaenda hivi, lazima ukae naye vizuri. Asante sana.
Mimi nisipoteze muda mwalimu. Mimi nimkabidhi kijana wangu, naamini nitakuwa niko salama.
Karibu sana kijana.
Kwa hiyo ninaomba tu nikuache ili na yeye aendelee kula nyama ambazo nitampatia.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Okay, asante sana.
Sawa sawa. Usome sasa. Sawa sawa.
Shukrani. Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena na tena.
Nashukuru sana.
Okay.
Kazi njema.
Okay.
Asante.
Abe kaka.
Ah, au sio? Naona badala ya kupambania ndoto zako umekuja kugombania wanaume hapa.
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini hapo, hakuna cha lakini. Ungeniambia kabla hizo lakini zako. Swala hili sio zuri mdogo wangu. Hii tukimpelekea mama unafikiri ataichukuliaje? Unachofanya sio. Hakifai. Na kwenye ukoo wetu hii ni aibu kubwa sana mdogo wangu. Huyo mshenzi mwenzako mimi nitamtafuta na atajua mimi ni nani. Atafahamu tu mimi ni nani. Na hii dunia nzima lazima ijue mimi ni nani. Na kwenye ukoo wetu tupoje? Yaani tuna hali gani ambayo tuko nayo kwenye ukoo wetu? Atafahamu tu, lazima ajue.
Ah, handsome. Ah, handsome ndio kosa matunzo.
Eh, niambie.
Ungekuwa Mwarabu ungekuwa na matunzo wewe.
Niambie.
Ah, sema wewe ndio handsome pekee ambaye unaweza kugonganisha gari na bajaji kwa pamoja pasipo wewe kujua.
Tatizo mwanangu unazingua sana yani mafumbo mengi, ongea kwenye point.
Wewe kuchekia nini mtu mwenyewe umechoka kiasi hicho kweli jamani? Yaani wanatocha sema jamani marafiki wa Bakhresa.
Acha dharau.
Wanakugombania wewe eti.
Unaitwa.
Naitwa mimi au nani huyo?
Sio wewe, tulia. Kwani kila kitu kisikupite vipi?
Hebu achana naye, achana.
Tony unaitwa.
Anaitwa nani?
Na lecture.
Alo, nilikwambia yamekukuta tayari.
Ila mwanangu acha dharau.
Alishakwambia ila na huyo.
Achana naye twende basi.
Mimi nakwambia acha dharau.
Ah, wewe mkali, wewe ni jamani. Sasa jamani, mbona na sisi mahindi sasa mbona anatupita hawa? Kwamba sisi hatuna meno. Ah, ila sasa wewe umesahau nani? Ah, gani wale alikuwa anafanya nini? Yaani mimi kidogo niwe rafiki na Bakhresa pale sema tu. Alafu si mbona tupindi?
Leta hapa. Nazingatia yote. Haya yote mazingira ya chuo. Ya na Tony.
Nana.
Nina ujumbe wako.
Ndio.
Mzungushe huyu, mtembeze, mwelekeze mazingira jinsi yalivyo, sehemu zote zinazohusika. Vizuri.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio nimekuelewa.
Ila sasa huo ujumbe wako tutazungumza vizuri baadaye. Ungana na huyu.
Sawa, sawa.
Atakutembeza.
Twende. Fresh kama fresh kabisa. Chuoni kwetu mwanangu.
Journalism.
Media and Technology.
Habari za wakati huu?
Salama.
Nimewaiteni hapa, tunataka tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mgeni ambaye ameweza kututembelea siku ya leo. Mgeni, karibu uweze kutusalimia.
Hello my fellow students. Hello. Langu jina ni Kelvin Thomas Bruno. Mimi ni mgeni kama alivyosema mheshimiwa hapa, nitakuwa nanyi katika kozi ya Mass and Communication.
Asante. Peni ushirikiano jamani, peni ushirikiano. Peni ushirikiano mwanafunzi mwenzetu. Ndio wakae. Asante. Jambo la pili ni kuhusiana na sitofahamu ambazo zimetokea siku ya leo. Tunafahamu mambo mengi ambayo yametokea. Mambo yaliyotokea, basi lecture yupo hapa kuweza kuzungumza na sisi mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Atakuja kuweza kuzungumza na sisi muda mchache baadaye.
Okay, nimewaiteni hapa kuna jambo nataka nizungumze, ni dharura kutokana na mambo jinsi yanavyoendelea hapa. Umeelewa? Kuna vitu ambavyo mnavifanya havieleweki. Kuna mambo ambayo hayaeleweki hapa. Kuna finance pamoja na Gladness. Piteni kwanza hapa mbele. Na Tony. Mmeona hawa? Mmewaona hawa?
Ndio.
Tumefuata nini hapa chuo? Hiki ni chuo cha uandishi wa habari na utangazaji na kozi nyinginezo ambazo tunazifanya. Hawa wameanzisha kozi yao binafsi ambayo haifai maeneo haya. Umeelewa? Sasa hawa wanawapatia onyo la mwisho, yani ni la kwanza na la mwisho. Kwa sababu hiki chuo nimeachiwa saizi chini ya usimamizi wangu kutokana na mkuu amepata dharura. Umeelewa? Na wanaleta sifa mbovu hapa chuoni. Kwa hiyo hawa nimewapatia msamaha na nimewapa onyo la mwisho. Itakayojirudia iwe kwako au kwa mwingine, hata kama ikitokea kwako na wewe James, ikitokea tena kwako usije ukasema tena itatokea msamaha. Haipo. Rudini hapo. Kuna jambo la kuzungumza Sakaizari?
Sasa hivi.
Salama.
Mko poa?
Tuko fresh.
Jamani, mambo mnayofanya inasikitisha sana. Nitegemea watoto wa shule ya msingi wafanye mambo kama hayo, ile mpaka huku tunaleteana mambo ambayo hayafai kabisa. Alafu katika kuangalia ni chuo cha uandishi wa habari. Nafanya mambo ambayo hayapendezi katika, yani hayapendezi kabisa kabisa katika hiki chuo chetu. Mnasikitisha, yani mnasikitisha sana. Pia impendezi Mungu mnapokuwa mnafanya mambo kama haya.
Okay, sawa.
Karibu tena.
Sawa, tumeweza kuwasikia vizuri kabisa malecture walioongea ya kuweza kuzingatia kabisa. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa chuo hayaendi sawa kabisa.
Gadi mpenzi wangu, jambo sio jinsi sana siku agiza. Wewe unaelewa tu mimi naona tuna mahusiano naye yoyote.
Nikuelewe kitu gani? Hamna mahusiano, unaniambia nini wewe? Sasa sikia, kuanzia hii leo mimi na wewe hatuna mahusiano ya aina yoyote yale.
Gadi, nisikilize basi.
Nikusikilize nini wewe? Vipi?
Gadi. Gadi, nielewe basi.
Hadi wewe.
Ndio hivyo ndugu zangu. Nikaenda, nikajibebisha, nikajiona mimi ndio mie keki ya chuo. Kilichonikuta sasa. Mara ndiye kifadhili kinachungulia. Hadi sasa mnacheka nini?
Nashindwa kucheka.
Yaani hapo shoga yangu natakiwa nitafute hela nimuonge Fadhili. Asije katangaza chuo kizima.
Umepata nini tena?
Sija kwa shari. Ila nimekuja hapa niweze kujua nani amekwambia mimi natoka na Tony. Iweje? Aha. Sasa sikiliza. Nimekuja hapa chuo kusoma. Nimekuja hapa chuo kusoma, sio kuja kugombaniana wanaume. Sasa huyo Tony wako endelea kubaki na Tony wako.
Kwenda huko bwana wewe. Tena leo na bahati anaweza kuonyesha. Cheki muone tena anakuja kujibebisha.
Mke mwenza.
Ah.
Karibu kwenye studio za 92.5 HCFM, studio ambazo zinapatikana Mafinga hapa. Na hii ni Hallmark Southern College ambao wanatupa mkono na tushika mkono, chuo ambacho kinapatikana Mafinga, njia panda ya Madibila. Na hiki ni kipindi cha Ongea na Mama, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya saa 7 kamili mpaka saa 7:30. Humu ndani huwa tunazungumza na kina mama wote ambao wanapitia mambo mbalimbali nyumbani, na leo tumetembelewa na mgeni humu ndani ambaye ni mama pia, aweze kueleza yale yote ambayo yanamsibu nyumbani. Mimi langu jina naitwa Michael Mundela, nipo pamoja na mwenzangu ndani ambaye tutasongesha kipindi hiki.
Nipo pamoja na Tony Boy Tony Love humu ndani siku ya leo.
Tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho wa kipindi ambapo tutakuwa tukiongea na mama ambaye ameweza kuja kutoa madukuduku yake mengi ambayo yanamkuta nyumbani, na alikuja hapa mara ya kwanza lakini hakuweza kupata nafasi. Karibu kwenye studio za HCFM dada Lydia.
Asante, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi.
Ndio, jitambulishe kwanza wasikilizaji waweze kukufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Elidia Mkani, lakini almaarufu kama Mama Aisha. Nimekuwa nikisikiliza sana kipindi hiki, lakini kilichonileta zaidi ni na dukuduku, kwa sababu nimekuwa nikinyanyaswa mara kwa mara na nimekuwa nikitafuta ni wapi nitaweza kupata msaada. Nikagundua kwamba nikija hapa naweza kusaidiwa kwa sababu ya kusikiliza kipindi hiki. Nikaambiwa bwana, hapa ni sehemu sahihi, unaweza kusema na shida yako, mwisho wa siku ukaja ikatatuliwa, kwa sababu mume wangu amekuwa akinipiga, naacha pesa kidogo, lakini akirudi anataka akute nimempikia vyakula vizuri. Akuta chakula kieleweki, labda umempikia ugali na matembele, haelewi, ndo unapigwa. Haya zaidi hata watoto wake hatunzi.
Ndio hapo hapo Mama Aisha, ulikuja lini kwanza hapa ukaja kudai nafasi ya kuweza kuingia kwenye kipindi hiki, kwa sababu sisi kila siku tupo kwa ajili ya kuweza kutatua dukuduku za kina mama.
Nilikuja kama mara mbili, nilikuja juzi.
Ndio.
Ambapo nikakuta nikaambiwa kwamba kuna mgeni mwingine ameingia, kwa hiyo mimi nije siku nyingine.
Ndio ile juzi Tony tulikuwa na mgeni hapa tukizungumza naye. Tukaambiwa kuna mgeni mwingine yupo nje anahitaji na yeye kuingia kwenye kipindi, lakini kutokana na muda hakuweza kuingia. Ukaja siku nyingine?
Nikaja siku nyingine pia nikakosa nafasi, lakini leo ndo nikapata nafasi ya kwamba naweza kuongea na nyinyi, naweza kutoa dukuduku zangu kama hivyo. Muone namna gani mnaweza kunisaidia kunitoa kwenye hilo janga.
Ndio, Tony Love unamsikia mama hapa akiwa analalamika, lakini pia anaongea kuhusiana na yale madukuduku ambayo yanamkuta nyumbani. Unalichukuliaje hili swala?
Ese, hii inasikitisha sana kwa sababu wakina mama ni watu ambao wanajituma sana kwenye kazi za nyumbani, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unapotoka wewe kwenda nyumbani tunategemea muachie kitu, kwa sababu hata ukienda masokoni wauzaji waliojaa ni wao, wanunuaji waliojaa pia ni wao, na wanategemea hela kutoka kwetu ili wakanunue hivyo vitu. Sasa kama hutomwachia hela alafu utategemea ukute kitu kizuri, tunakuwa tunazingua sana kwa kweli.
Ndio. Na msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa, una wasaa kuweza kutuma maoni yako, lakini kutuambia kwamba vitu ambavyo wanapitia kina mama nyumbani viko sahihi, lakini wakina baba ambao wanawapiga wa mama mama zao vipi, inaenda vizuri hiyo?
Ndio maana anapigwa, ndio maana anapigwa.
Kwa nini tena wanapigwa?
Ndio maana anapigwa. Hata mtu anaamua tu kumwacha tu bila hata sababu, na ndio maana anapigwa.
Bwana, tupate wadhamini kwanza, tupate wadhamini afu tutarejea kuendelea.
Soko la ajira lipo kwa ajili yako wewe kijana wa Kitanzania. Lakini je, uko tayari kwa ushindani sokoni? Kutoka Hallmark Southern College tunakuandaa vizuri ili unufaike na soko hilo la ajira. Na sasa tunakutangazia nafasi za masomo katika kozi zifuatazo kwa ngazi ya certificate na diploma: Journalism and Mass Communication, Public Relations, na kozi za muda mfupi ni DJ Performance, Graphics Designing, Video Production, Computer Application. Na kozi hizi za muda mfupi ni kwa
Naam, hao ni walikuwa wadhamini ambao wanatushika mkono. Mama, usijali kwa kile ambacho kimeweza kutokea humu ndani, lakini pia jisikie furaha ndani ya studio za 92.5.
Sawa.
Kuwa na amani kabisa, kuwa na amani, kwa sababu kuna viongozi ambao wanatufuatilia sako kwa bako. Kuwa na amani kabisa, usijali.
Sawa sawa.
Ndio, umefika sehemu sahihi kabisa.
Ndio sana.
Nimekuita hapa uwaelekeze wenzio, mkutane, mjikusanye kule kwenye chumba cha video production ambapo mnafanya mazoezi. Saa wenu ndo anakuja.
Sawa.
Kwa hiyo fanya hivyo. Fanya hima. Umeelewa?
Mkuu, kuna mambo ambayo yamejitokeza katika hiki chuo chetu ambayo hayafai kabisa.
Vipi tena?
Ila ngoja tumsikie rais hapa tuone anazungumza.
Zungumza.
Kama ilivyo kawaida saa 8 ile saa 7, saa 7 kamili mpaka saa 7:30 huwa tuna kipindi kile Ongea na Mama.
Ndiyo.
Nikiwa mimi pamoja na Tony. Sasa mwenzangu Tony leo tukiwa na mgeni pale, mama ambaye amekuja alijichambisha vizuri kabisa na kama unavyofahamu, lakini Tony katikati ya kipindi amekuja kuleta vurugu.
Vurugu tena anamfanyia yule mama.
Anaanzisha vurugu, anaongea maneno ambayo hayaeleweki, na hiyo ni kutokana na kuna muda SMS iliingia pale, anaanza kupanic.
Kweli hii ni hatari.
Hilo mkuu, mimi naomba tukae mimi na wewe tulijadili mezani.
Ah, ni kweli. Sasa hili swala hili tutaenda kuzungumza nao. Niko sawa. Sasa kwa vile ulikuwa umesema wale vijana niwaambie wakutane kule kwenye chumba cha video production, badala yake sasa wabaki kwenye chumba ambacho tunakutana na mkutano ili tukazungumze nao vizuri.
Ndio. Kabisa.
Sasa wewe kawaambie mbaki kwenye chumba cha nani ambacho tunakutana.
Sawa.
Hili swala tayari imekuwa zito sana.
Ndio. Zito kabisa.
Hili zito, na moja kwa moja kama unavyojua bodi ilishakaa hili swala kuhusiana na yule kijana nani Kasim.
Kasim.
Kasim alifukuzwa kwa hili swala na wakasema kwamba hatutakaa tena.
Ndio.
Ikijitokeza
Au.
tutimue, kwa sababu hapa sasa tunatengeneza hiki ni chuo.
Ndio.
Pia kinarusha matangazo ya moja kwa moja, yaani wanafunzi wanajifunza kupitia matangazo ya moja kwa moja.
Pamoja.
Habari jamani, chuo ni vita? Hapana. Okay, sawa. Chuo sio? Ehe. Na kila mmoja anajua taratibu na kanuni ambazo zipo kwa chuo. Kabla hamjafika hapa, mlipewa fomu mkazisoma vizuri, na kila mmoja akachagua kozi ambayo anahitaji, si ndio hivyo? Na kila mmoja hapa alichagua. Lakini sasa kuna watu wanaleta ujinga au wanaongeza kozi kwenye kozi ambazo zinapatikana hapa. Wazazi wenu wamewaleta hapa, yawezekana pengine wewe mwenyewe ndio umefika ukitaka kutimiza ndoto. Sasa kwa nini usime ndoto yako mapema? Nyinyi ni vijana na ni taifa la kesho. Hatukatazi mapenzi, sawa, lakini kuwe kuna kikomo. Juzi tumetoka kuzungumzia, sawa. Kama mnavyokumbuka, kuanzia saa 7 kuna kipindi ambacho huwa kinaendeshwa na kinaitwa Ongea na Mama, kipindi ambacho kinaendeshwa na Rais pamoja na Tony. Leo kwenye kipindi kuna mambo ambayo yametokea, na isitoshe kulikuwa kuna mgeni mle ndani na wasikilizaji wapo huko wanasikiliza, wametoa maoni yao. Tunafanya nini? Tunafundisha nini hapo? Tunafundisha, tunanoa vichwa ili mkawe watu wa maana huko. Na ni heri kuwa na watu 10 wenye akili ambayo inaeleweka kuliko kuwa na kundi kubwa ambalo halina maana. Sasa leo tutatoa uozo ulioko katikati ya watu. Na hili swala sasa tutalifanyia kazi. Tony, sogea mbele. Mnamwona huyu? Mnamwona huyu?
Ndio.
Ndio Shaukani mwenyewe sasa. Wa chuo. Sasa lile swala au lile jambo lililomkuta yule kijana miezi miwili nani sasa?
Kasim.
Ehe, Kasim. Ndio linaenda kumkuta sasa huyu. Alifukuzwa kwa masuala haya haya ambayo ameyafanya huyu. Tumeelewana? Tony pamoja na Gladi tuliwaonya, lakini wewe hukutaka kusikia. Mjifunze. Nyinyi vijana, hatukatazi mapenzi, lakini mapenzi yana kikomo. Kuanzia sasa Tony, narudia tena, hatutakuwa naye hapa. Chuo hakimtambui Tony kama ni mwanachuo, aende akaendeleze hizo kozi zake huko mtaani au huko kwao, na mapokeo ya wazazi wake sijui. Sasa kusanya vilivyo vyako, nenda sasa kaanzishe hicho chuo chako ambacho unataka kuanzisha, kwa sababu sisi hayo maswala, chuo chetu kina misingi yake imara kwa ajili ya kunoa vijana wakawe mwanga huko wa jamii. Hakuna saa. Kwa hiyo chukua kichwa chako, ondoka.
Tuelewane. Nilishazungumza juzi.
Ooh, yeah. Kila nachofanya nahisi nipo sawa, siambiliki, sishauriki, najutia maamuzi nilofanya before ya kuchiti na yule na yule. Kinachoniponza ni tamaa, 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 tamaa. Kinachoniponza ni tamaa, yeah. Tamaa, tamaa,